Na Yesu asifiwe sana, ya kwamba tuna tu mipango miwili.
Praise God. That we have two plans.
Tuna mpango wa shetani
We have the devil's plan and we have a plan from God.
na tuna mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mpango wa Mungu, yeye mwenyewe anakupanga,
The plan of God, God himself plans you.
lakini mpango wowote ambao unatumia akili zako ni mpango wa shetani.
But any plan that you use your mind is a devil's plan.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa,
Today, this morning, my brother,
nataka kukuelezea jambo moja ya kwamba
I want to explain you one thing.
kama umeweka mikakati yote na mipango yoyote
If you have planned any plan without putting it Christ,
bila kuhusisha Mungu, inamaanisha kwamba wewe uko katika eneo la shetani.
it means that you are on the devil's side.
Lakini kama umeweka mipango na Mungu ndiye amekupanga,
But if you have put plans and God has planned, then you are on the right way.
basi uko katika njia nzuri. Maana katika dunia wanadamu wanataka mipango zao, na ndiposa unapata kwamba kila wakati mtu akiamuka anaweka mikakati yake, anataka mambo yafanyike vile yeye mwenyewe anataka.
Because in this world, people need their plans. That's why you find each and every time when a person wakes up, he puts his plan. He wants things to be done how he wants.
Kila siku anataka vile yeye mwenyewe anataka.
Every day wants has how he wants.
Na ndiposa unapata kwamba hata kama ni mzazi anaweka mipango ya kwamba aweze kusomesha mtoto
That's why you find even if he's a parent, puts a plan that I want to educate my son,
ili mtoto aweze kufika university na aweze kumsaidia.
so that my son can go to university and help me.
Aweki ule mpango ndani ya Yesu Kristo.
He's not as putting the plan to Jesus Christ.
Na ndiposa tumeshuhudia mambo mengi sana.
That's why we have witnessed many things.
Unapata kwamba ule mtoto akiendelea katika masomo,
You find when the son is going on with education,
ule wakati wenye anataka kufika ili aweze kusaidia mzazi,
now the time that reaches when he wants to help the parents,
unapata kwamba mtoto amepata ajali
you find the child has gotten an
ama amegonjeka, amekufa.
or is dead.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu ile mipango haikuhusishwa Mungu.
Because the plans were not committed to God.
Hata katika maisha yetu, katika ndoa,
Even in our lives and in marriages,
unapata kwamba tunaweka mikakati yetu.
you find that we have put our plans.
Ule wakati wenye tumekaa mume na mke,
The time we have sat as a wife and husband,
unapata tunapanga vile tunataka tupeleke mahali,
we plan how we should take the dowry.
unapata tunataka maendeleo katika ndoa zetu,
We need development into our marriages.
lakini katika zile mipango hatuhusishi Mungu.
But in those plans, there is no God inside.
Na ndiposa unaona kwamba kila mwaka ukianza,
That's why you find each and the start of the year,
watu wanainuka na mambo, wanataka waweke mipango zao,
people are emerging with plans.
hata wanaandika kwa makaratasi, mpaka wanapeleka na bahasha kwa mapasta,
They are putting on papers. Even they are going with the bahasha envelopes to pastors
wakiwa wameweka mipango zao.
with their plans.
Wengine wanataka wao mwaka wawe na magari, wengine wanataka wao mwaka wawe na magorofa, lakini si mpango wa Mungu.
Others want vehicles by that year. Others want buildings with that year. But it's not the will of God.
Nataka kukuelezea siku ya leo, asubuhi ya leo, ya kwamba mipango yoyote ambayo umeweka
I want to tell you this morning, any plan that you are putting without committing to God,
bila kumhusisha Mungu, na kuambia kwamba wewe uko katika sehemu ya shetani
I tell you that you are on the side of the devil.
na hakuna kile ambacho kitatimia katika ile mpango.
There is nothing shall be fulfilled in that plan.
Mambo yote yataenda mrama,
Everything shall go exile.
hakuna mambo yenye yatatendeka mpendwa.
Nothing shall be fulfilled.
Mpango wote wenye utaweka bila Mungu.
Anything you plan without God.
Wengine tunataka kuoa, lakini tunamuhusisha Mungu.
Others want to get married and you are not putting to God.
Mpendwa, nataka kuambia asubuhi ya leo ya kwamba mambo yote ambayo umepanga, haribu hayo mambo yote, ufuate sauti ya Mungu.
I want to tell you this morning that everything you have planned, execute everything and put to God.
Usipofuata sauti ya Mungu, maana anatuambia katika Biblia ya kwamba nimekuwazia mawazo mazuri na nimekupangia mipango mizuri, lakini sisi tumekataa mipango yake.
If you don't follow the voice of the Lord, for he says in the Bible that I have good plans for you. I have planned for you good plans. But you have rejected the plans of God.
Tunataka wenyewe tuweze kujipangia.
We want to plan for ourselves.
Asubuhi ya leo nataka kuambia mpendwa, huwezi jipangia mipango yako na iweze kutimia.
This morning I want to tell you, you can't plan for yourself and it be fulfilled.
Na ndiposa unaona kwamba maisha yetu yamekuwa magumu,
That's why you find our lives are hard.
maana tukiamka tunataka tupange mambo mazuri.
When we wake up, we want to plan good things.
Umepanga kuanzia miaka mingapi mpendwa?
How many years have you planned for?
Umekaa ukipanga kuhusu hilo jambo, lakini hilo jambo lijaitimia.
We have been planning for the same thing, but it has never been established.
Kwa sababu gani mpendwa?
Why?
Kwa sababu ulikataa kumhusisha Mungu.
Because you do not commit it in the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unless uweze kumhusisha Mungu tu peke yake.
Unless you commit it to the Lord.
Yule atakayemhusisha Mungu katika mpango zake,
Anyone that shall commit his plans to God,
basi mipango yake
Guys are doing.
Wewe sasa unaanza kujipanga vile pia wanaendelea, pia unataka kuwa kama hao.
You want to plan yourself like them.
Mpendwa, acha nikwambie kitu kimoja, ya kwamba uko katika njia ya shetani.
My brother, let me tell you something. You are on the way of Satan.
Unahitaji kumrudia Mungu ili Mungu mwenyewe aweze kukupanga.
You should buy back to God so that God to plan you.
Angalia ule wakati wa Musa.
Listen to the times of Moses.
Ule wakati wa Musa anapoenda kutoa wana wa Israeli kule Misri,
When Moses is going to rescue the children of Israel, God himself is planning Moses.
Mungu mwenyewe anampanga na Mungu mwenyewe anawapanga wana wa Israeli, na wakafuata sauti ya Mungu.
He's planning also the children of Israel. And they followed the voice of the Lord.
Lakini kama hawangefuata sauti ya Mungu, ingekuwa vigumu sana kutoka katika ule mji.
If they will not obey the voice of the Lord, it would have been hard for them to come out from.
Ule wakati wenye unakatana na mipango ya Mungu na unaingia katika mipango yako ya kidunia,
The time you reject the voice of the Lord and you engage into your personal plans of the world,
wewe ule wakati wenye unatoka hapa ukiwa umeokoka, ukienda nyumbani kule mashambani, unaanza kujihusisha na watu wa nyumbani,
the time you get out here when you are saved, if you go to the village, you start engaging yourself to people from the village.
unaanza kujihusisha na vitu za nyumbani.
You start engaging yourself to things from the village.
Ukirudi hapo unatudanganya umeokoka wewe.
When you come here, you see yourself.
Mpendwa, mipango yako iko katika sehemu za shetani.
Your plans are on the devil's side.
Unahitaji uweze kusimama na Mungu na ufate mipango ya Mungu.
You need to stand with God and follow the ways of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama hatutafuata mipango ya Mungu, basi inamaanisha kwamba kila wakati, kila mwaka ukianza, tutaweka mikakati mingi sana.
If we don't follow the voice of the Lord, that means every time and every year starting, we shall put many plans.
Tutaweka mikakati hata mikakati 10.
We shall put even 10 plans.
Wengine wanaweka hata zinafika 8 ama 5.
Even many are putting 8 or 5.
Lakini mwaka unaisha hakuna yenye imetimia,
But when the year ends, there's nothing has been fulfilled.
kwa sababu walikataa sauti ya Mungu.
Because they have not followed the voice of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Asubuhi ya leo mpendwa, kama wewe Mkristo, acha kujipangia mambo yako.
This morning, my brother, you as a Christian, don't plan for yourself.
Acha kukaa kila wakati ukipanga vile unataka kufanikiwa.
Don't sit and plan how you want to be successful.
Kila wakati unapanga vile unataka kutajirika mpendwa.
Every time you're planning how you want to be rich.
Lakini Mungu naye anapanga kwamba uweze kuhubiri Injili.
But God plans you that you should preach.
Lakini wewe umekataa, unaona vile watu wa dunia wanaendelea, pia wewe unataka kuwa kama hao.
But you have rejected yourself people from the world. You want to be with like them.
Lakini Mungu, hiyo si lengo lake.
But that's not the will of God.
Lengo la Mungu uweze kusimama katika njia zake, uweze kuhubiri Injili ya ukweli.
The will of God is you to stand to his ways so that you preach the true gospel.
Lakini kwa sababu ya tamaa ya duniani, ndiposa unahubiri Injili ya kufaidisha tumbo lako.
But because of the lust of the world, that's why you're preaching the gospel to make yourself satisfied.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamekuwa na mipango, hata watumishi wamekuwa na mipango katika makanisa yao.
People have been planned with plans. Even ministers with plans to their churches.
Unapata wakati wenye wako kanisani
You find the time that they are in the church,
wanaweka mipangilio ya kuweka miradi kanisani,
there are plans to put things in the church.
miradi ya mashule kanisani, miradi ya kuweka kuku kanisani, ili waweze kufanikiwa.
Projects of schools in the church. Projects of chickens in the church. So that they may succeed.
Lakini Mungu nao anawaambia kwamba nendeni katika ulimwengu mhubiri Injili.
But that God says, go unto the whole world and preach the gospel.
Maana tuna watu wanatenda dhambi, wanahitaji wahubiriwe Injili, lakini sisi tunataka harambee kanisani ili tuweze kupeleka watoto shuleni.
Because people are in sin. They need the gospel. But we need fundraising in the churches so that we take our children to schools.
Tunataka tufungue shule kanisani ili tuweze kufanikiwa.
We need schools in the church so that you may succeed.
Na ndiposa unapata kwamba mkiweka miradi kanisani, watu wanakuja wengi kanisani, hata walevi wanakuja kanisani kwa sababu ya michango.
That's why you find when you put projects in the church, people come in the church. Even drunkards come in the church because of the fundraising.
Hiyo si mpango wa Mungu mpendwa.
That's not the plan of God.
Mpango wa Mungu ni kuhubiria wale watenda dhambi waweze kurudi katika njia za Mungu.
The plan of God is to preach to sinners so that they be back to the ways of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hivyo kama uko mahali hapa na wewe uko na mpango mwingine kinyume na kuhubiri injili ya Yesu Kristo, uko katika njia isiyofaa.
So if you are here and you have another plan against preaching the gospel of Jesus Christ, you are not
Uko katika njia isiyofaa.
in the right way.
Unahitaji kusimama katika injili ili Mungu mwenyewe vile alisema kwamba anakuwazia mema
You need to stand in the gospel. So how Jesus said that he's thinking for you good, He need to plan you.
aweze kukupanga mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpango wa Mungu ni mpango mzuri, ni mpango ambao unafaa mpendwa.
The plan of God. It's a good plan. It's a good plan.
Wewe tukubali Mungu aweze kukupanga, hata kama itakuwa miaka 10 kabla hujafanikiwa mpendwa.
You just accept God to plan you. Even if it's 10 years, if you haven't been succeeded, I want to tell you that
Nataka nikuambia kwamba uvumilivu ndio utakuweka katika kiwango kingine na kuwa mnyenyekevu.
patience will put you to another glory and be humble.
Lakini ukiona kwamba Unataka kufika mahali kutumia shortcut,
But when you See, you want to reach a level with shortcuts.
njia yako si mzuri.
Your ways is not good.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Kuna siku mtumishi akasema kwamba utapata kwamba tuna Mungu, Mungu alishapanga mtu
There is a day a servant said, you see like God already planned a person.
na mtu akafuata zile mipango za Mungu,
Then that person followed the plans of God.
na kupitia katika zile mipango akaweza kufika katika hatua fulani.
Then through those plans, he reached to a certain step.
Wewe unapoingia, Mungu pia anakupanga, lakini unapata unapoona ule mwingine alishafika kule,
When you enter, God also plans you. But when you see the other person reach,
wewe unataka kuruka kufika mahali penye alifika.
you want to jump and reach to his position.
Mpendwa, haiwezekani.
It can't happen.
Itabidi ufuate tu njia zenye Mungu alisema.
You will have to follow the ways of the Lord that say.
Mikakati ya Mungu itabaki ya Mungu.
The plans of God will remain plans of God.
Unless ufuate mkakati ya Mungu
Unless you follow the voice of the Lord
ama ufuate mikakati ya shetani.
or you follow the plans of the devil.
Hakuna mkakati wa mwanadamu pale.
There is no plan of man.
Tuna tu miwili, ya shetani na ya Mungu.
There are only two plans: godly and Satan.
Kwa hiyo wewe kama umekaa kwa nyumba unapanga mambo yako bila kuhusisha Mungu, jua kwamba wewe uko upande wa shetani.
If you are sitting in the house planning your things without committing to God, know that you are on the devil's side.
Lakini kama unamhusisha Mungu, uko upande wa Mungu.
But if you are planning it to God, you are on the side of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hiyo asubuhi ya leo, wewe mwenyewe ni kuchagua, wewe mwenyewe ni kujihoji.
So this morning, you personally is to decide. You personally is to look into yourself.
Mipango yako umemhusisha Mungu?
Are you committing your plans to God?
Mambo yenye ulifanya ulimuhusisha Mungu?
Things that you do, did you commit them to God?
Wengine tuna mambo yenye tulifanya tukakosa kumhusisha Mungu, na sasa wakati mahali penye tumefikia tumeanza kuregret.
Others, we have things that we did. We never committed to God. Now the place we have reached, we are regretting.
Tunasema ningejua
We are regretting like, I wish I knew.
singefanya hivyo, lakini kwa sababu haukumhusisha Mungu wewe mwenyewe na ulisikia sauti ya Mungu, yeye mwenyewe akakupanga, lakini ukasema kwamba maisha ni ya dunia,
I could not have done that. But because you never committed yourself to God, and you heard the voice of the Lord, He planned you. But you say that life is for the world.
ndiposa uko mahali penye uko.
That's why you are in that position you are.
Lakini kama ungemsikiza Mungu na ukafata mpango wake, haungekuwa mahali penye uko mpendwa.
If you could have listened to God and followed God, you could not have been in the position where you are.
Lakini anasema hivi, nirudieni sasa.
But He says, come unto me.
Sasa nirudieni.
Come unto me.
Unapomrudia tena, anakusamehe na anakupanga tena, anakuwekea mipango tena, ili uweze kufuata zile mipango.
If you come unto Him, He can forgive you. And He plans you again. He puts you again to plans so that you follow those plans.
Na ukifuata zile mipango mpendwa, hautaaibika maishani mwako.
If you follow those plans, my brother, you'll never be ashamed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Waliofuata mikakati ya Mungu,
Those who follow the plans of God, there is no one who was ashamed.
hakuna mwenye aliaibika mpendwa. Waliofuata njia za Mungu na wakasimama imara, hakuna mwenye aliaibika mpendwa, maana walijua kwamba yeye ndiye ako na uwezo na mamlaka.
Those who follow the ways of the Lord and they stood firmly, there is no one who was ashamed, because they knew He is the one who with power and authority.
Lakini siku ya leo watu tunaanza kufuata mpango ya Mungu.
But today, people are starting following the ways of the Lord.
Ule wakati wenye unaona kwamba kumeumana, mambo yamekuwa magumu, unakimbilia mambo ya shetani tena.
The time you see some hardship, things are hard, you now run to the side of the devil.
Ndiposa unaona kwamba unaenda mbele kidogo, umerudi nyuma.
Because you are seeing now you are going ahead. At time you are back.
Maana Mungu naye ule wakati wenye utaanza safari na yeye, ifike wakati uweze kuachana na safari yako,
Now God, that time you start with Him and you fall away to these ways, then God Himself, you will be there.
then Mungu mwenyewe utasimama pale pale. Wewe ukirudi kwa shetani utadhani ya kwamba unaendelea, lakini kwa Mungu umesimama pale pale.
If you go back to the devil, you'll be thinking you are succeeding. But to God, you are stagnant.
Ule wakati wenye utamrudia Mungu atakurudisha pale pale ili uweze kuendelea na mikakati yake.
The time you will be back to God, He will return you there, so that you follow His plans.
Kwa hiyo usidhani ya kwamba utaenda duniani urudi duniani na ukirudi tu hivi kwa Mungu, tena anakurudisha, anakufikisha katika hatua yenye ulitaka,
So don't think you will go to the back and back to God. And when you give it back to God, so that He just pushes you to the succession, you will remain there.
utarudi pale pale. Kama ilikuwa mtihani, utafanya huo mtihani.
If it was a test, you will do the test.
Kama ulikuwa mtihani wa mateso, utateseka mpendwa, ndiposa ufikie pale.
If it was a trial test, you will be in trial until you get to the test.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Kwa hivyo inahitaji uvumilivu na tuweze kufuata mipango ya Mungu, tuachane na mipango ya dunia.
So it needs some patience. And you follow the plans of God. Let's leave the plans of the world.
Dunia inatupeleka kuzimu.
The world is taking us to hell.
Wewe acha kusema kwamba serikali imesema, ati ufalme umesema.
Don't say that the government has said, that the king has said.
Achana na mambo ya ufalme.
Don't say, leave alone about things of the kingdom cannot plan you.
Ufalme huwezi kupanga wewe, wazazi hawawezi kukupanga wewe.
Parents cannot plan you.
Ukienda nyumbani unapata ule wakati wenye unasoma,
If you go home, you You a question.
Mahali penye umefikia wewe ni askari?
Are you a policeman?
Mahali penye umefikia wewe ni daktari?
Are you a doctor?
Kwa sababu ulipanga na akili zako, lakini ungepanga na Mungu, Mungu angekufikisha mahali pale.
Because you planned with your mind. But if you could have planned with God, He could succeed you.
Watu wanateseka kwa sababu gani?
People are suffering. Why?
Walipoanza masomo waliweka akili kwa serikali, wakafuata mipango za serikali, wakafuata mipango za walimu, mipango za wazazi.
When they started learning, they put their mind to the government. They followed the government's plan. They followed the plans of the teachers, plans of the parents.
Ndiposa unaona kwamba saa hii wajafikia zile mipango.
That's why you see they haven't been fulfilled with those plans.
Utapata mtu akitembea anakuambia kwamba mpaka siku moja nitakuja kuwa mwalimu, mpaka siku moja nitakuwa pilot.
You'll see people walking saying, I want one day to be a teacher. One day I will be a pilot.
Lakini yule mtu miaka inaendelea kwenda, miaka inaendelea tu, mpaka siku moja nitaoa, na miaka inaenda.
But now that person, years are going, going. Years are going. One day I will marry.
Mpendwa, wewe umerogwa mpendwa, unahitaji kurudi katika mpango za Mungu.
And years are going, my brother. Are you bewitched, my brother? You need to come back to the plans of God.
Mungu alikupanga ukakataa.
God planned you and you rejected.
Hapo ndio shida ilianzia mpendwa.
That's where the place you things went wrong.
Rudi tu mahali penye ulipangwa ukakataa, utaona utukufu wa Mungu.
Come back from the first step. Then you'll see the glory of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Ule wakati wenye wana wa Israeli walikuwa wanaanza kuabudu sanamu, Mungu alikuwa anaachana nao.
That time when the Israelites, they started worshiping the idols, God was leaving them.
Lakini ule wakati wenye walikuwa wanamrudia, Mungu alikuwa anawaongoza.
The time when they were coming back to him, God was directing them.
Biblia inasema kwamba ikawa usiku akawaongoza na miale ya moto, ikawa mchana akawaongoza na wingu la moshi.
The Bible says that now when it was at night, he was directing them with fires. It was daytime. He was controlling them with smoke.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu gani?
Why?
Ule wakati wenye unapata mipango ya Mungu, Mungu mwenyewe anakuongoza,
The time you follow the God's plan, God himself plans you.
na hata mwenyewe akasema kwamba atakaa ndani yako na yeye ndiye atakuwa mwalimu wako.
Then himself says, he will be inside you and he will be your teacher.
Lakini kama hautakuwa kando na mipango yake,
But if you will be aside with his plans, you will walk empty.
utatembea mkebe, utakuwa tu hivyo.
You will be just that.
Utakuwa unakuja unasifu, unaimba,
You will be coming, praising, worshiping.
utakuwa unakuja unahubiri, lakini wewe ni mkebe tu, kwa sababu ukitoka hapo kuna mpango yako.
Come preaching, but you are just an empty vessel. Because when you come from here, you have got your own plans.
Hata wewe umeshapanga vile utaenda kwa mganga.
You are planning how you are going to a magician.
Wengine wameshapanga vile wanaenda kununua maji iweze kuwapona.
How others are planning to go and buy holy waters to heal them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Kukataa mipango ya Mungu imetuweka katika hatari.
To reject the plans of God. It has put us to danger.
Na Mungu na mpendwa anataka kukuambia kwamba itakupeleka katika mauti unapokataa mipango yake.
And I want to tell you that it will take you to death if you reject your plans.
Na yeye mwenyewe alishakupanga.
And God planned you.
Alikuambia utahubiri, ulikataa, sasa uhubiri.
He said that you'll preach. You rejected, you are not preaching.
Alikuambia utasifu,
He told you that you will praise, but you rejected.
lakini sasa ulikataa. Ukasema kwamba hiyo ni mambo ya pastor, ukasema kwamba hayo ni mambo ya viongozi wa kanisa.
You are saying that those are the things of pastors. Those are the things of the church leaders.
Mpendwa, hapo ndio ulipotea.
That the place where you got lost.
Rudi katika njia za Mungu, rudi katika mipango ya Mungu.
Come to the ways of the Lord. Come to the plans of God.
Achana na mipango za jamii.
Leave the plans of the family.
Jamii itakupeleka kuzimu, mume wako atakupeleka kuzimu.
The family will take you to death. Your man will take you to hell.
Lakini ule wakati utafuata sauti ya Mungu na ufate mipango yake,
The time you'll hear the voice of the Lord and follow the plans of God,
mpendwa, hautai regret katika maisha yako, na Mungu aweze kuwabariki.
my brother, you'll never regret in your life. May God bless you.
Amen.